Kenya iko katika hatari ya kusalia nyuma katika jitihada zinazoendelea za kulinda watoto mtandaoni. Wataalam wa usalama wa watoto wanaonya kwamba maudhui hatarishi ya kidijitali, yakiwemo yale yanayoundwa na akili mnemba, yanabadilika kwa kasi kuliko sheria zinazopaswa kuyadhibiti. Wakihutubia jukwaa la ulinzi wa watoto jijini Nairobi, wataalamu hao wakiongozwa na wale wa shirika la kutetea haki za watoto walisema mapungufu katika sheria na mwendo wa kinyonga wa ufungaji ama utungaji sera umewaacha mamilioni ya watoto humu nchini katika hatari, wakati masomo na mahusiano ya kijamii yakiendelea kutekelezwa mtandaoni. Wanalitaka bunge kuchukua hatua za haraka kudhibiti hali hii.
I believe this is just an indicator that they'll keep changing, there will be more and more. And I think what is most important, it is to be able for the government to be ready, even for the policymakers as ourselves, to be able to anticipate the changes that may come with the technology. As we know, they are diverse, and they are not only diverse, they're also very fast.
There are content creators who are putting kids out there and using them to make money for themselves. These kids don't even know that they are on these platforms, and it's putting them in a space where they can be harmed by people who don't have good intentions.
Unajua huwezi mnyima mtoto simu, so ukimpea simu unahakikisha that all the apps that hafai ku access umezi lock.